Jeunesse Kimbulu.
Tunaonekana pa kudifese imelunguziwa, kulikuwa nini?
Hapa tunaonekana kudifese ba fare bazalendo fare bali kidnapper batu, bakidnapper batu mbili, musika na mgarso, wote ni bamulo. Sa kukuya kubaona, kukuya kupandia kudifese, tunakuta relema basha baua na kubaua, tumebaona biko tu mfasi mwa mfosi commune.
Na Hivi
Njo raia kukashirika, njo naona difese na lungula yote imelungula.
Hivi mna ujumbe gani ambao mnatumia wakuu viongozi wa wazalendo?
Wakuu viongozi wa bazalendo tunawaomba vraiment bamalize hii jambo juu bazalendo kukuwa na uwa hivi population na population vraiment.
Hivi na gouvernement nao mnawatumia ujumbe gani?
Gouvernement tunaomba iasime kazi yao kuchunga raia na mali yao.
Tunawashukuru sana raia yote ya teritwari ya Lubero na pembezoni mwa teritwari ya Lubero. Mimi ni komanda charge na operation na renseignement ya mouvement FAR bar W bar Wazalendo. Tulipata maalerte mingi juu ya shida imepitikana Kimbulu, na ile shida tuko naifatilia, ça fait deja 3 jours tuko naifatilia shie wote. Ile shida haiko ya mtu moya, ni shida yetu sie wote. Alors inaomba tusaidiane murasenyema, tuweze kutia mkono kuule mtu mwenyewe alifanya ile manyanga ya kukamata wale watu na kuona ile mashida zimepitika kule. Mi mwenyewe nilipata ile alerte, nikatoka ku première ligne de front huku kwenye niko tena kwa sasa, nikaenda mpaka Kimbulu, nikazungumuza na societe civile na zingine force zote zenye ziko pale, yaani FARDC na polisi na wengine wote, juu ya kutafuta ule mutu. Inaomba ule mutu tuweze kumkamata de gré ou de force. Ni mutu haiko mambo yake ya kwanza, haiko majanga ya kwanza yenyewe anafanya, ni tabia yake, ni zoezi yake. Kurapele kidogo juu ya ule mutu mwenye wanaitaka Mawashi, alikuwa anafungwa Goma ku prison, me alikuwa toka mujela wakati M23 inaingia Goma, na alifungwaka juu ya shida moya tena, alifanyaka vitu ya hivi hivi vya sa vile vyenye amefanya, shi wenyewe tukamfungaka PV zake ziko nini nini mpaka naza auditora mpaka na nani mape yake porque aingie ku prison centrale ya Goma. Epi huku alishafanya hii donge, tunaweza sema kama ni troisieme manyanga yenye Mawashi anafanya. Alifanya vyengine vya kufanana hivi kukotea Ituri, njo kwenye balimupitishiaka. Tunawaza atenda atulia kule hata kidogo. Me alipigana yeye mwenyewe na guvernema, na saa hii watoto ya fari zaidi ya 20 banafungiwa ku prison Kangbayi, banafungwa zaidi ya siraha 25 ya chama ya fare zinafungwa nazo ku prison ya Kangbayi juu ya ule ule mutu. Alors ule mutu haiko mbali, iko pale pale mumungini ya Kimbulu, na benye biko wanamuchunga ni ile ile population ya Kimbulu njo iko na muchunga, biko wanafanya bunafiki, banamuchunga tu pale. Antuka tuwache unafiki, ni message ku population ya Kimbulu, baache bunafiki, baache kuchunga ule mutu iko nalala pale mumanyumba za batu fulani fulani, tunajua.
Kwa mwisho, ujumbe ni moja: population ya Kimbulu, hatuna ubaya na nyie na hatuko mbali na nyie, tuko tu hapa pembeni yenu, na munajua FARE mzuri sana. Tulikuwa hatuya kuwa na shida na nyie, mais bale watu fulani fulani njo venye biko wanaacha tu ama wanapenda baharibishe image ya chama. Kwa mwisho na njo conclusion ni kutaka bambia kama FARE haiko chama ya leo. FARE ni chama imepigana sana na adui, na adui leo hashindwa kutumikisha hata batu ngapi hivi muchama pour que baharibishe image ya chama na tushindwe, donc tukue déséquilibré pour que adui apate kuweza kufanya mavituruturu ya kwake. Ni kwa hiyo raia, société civile, tuko tunazungumuza, jeunesse ya Kimbulu tuko nazungumuza na président wenu nani, commandement yote ya FARDC tuko tunazungumuza. Ni kwa hiyo tu, soyons calmes, vyote vimepitika, tunajua déjà cible ni ule na vyengine vyote vitaendeka, atakamatika. Mututilie tena confiance sawa vile watoto yenu, munatujua mzuri, hatuya kuwa na shida yoyote na nyie. Tunawash.